Umeenjoy boli
Nimeenjoy. Cha kwanza namshukuru Mungu aliumba mbingu na ardhi, akaumba mbuzi, akaumba kila kitu.
hadi mbuzi.
Sasa umeumba na nani? Akamuumba Guede. Kwanza nilikuwa naomba Tanzania ibadilishe.
Na ulisema mchana kwamba Guede lazima
Tulia kwanza, nina furaha. Wamebana afu baadaye kuja kubana. Kwanza huyu Guede nilikuwa naomba kitafute sema hata round about itengenezwe salamu la Guede liwekwe pale. Hivyo najua mwanangu Guede ni mchezaji. Mwenyezi Mungu asante sana. Pointi tatu ametuachia hapa. Hii balaa huyu Guede huyu ni Ronaldo Dreamer.
Bila Guede msingetoboa.
Wachezaji wa Yanga wote wako sawa. Ila Guede leo kaonye pu. Huyu kipa huyu utakuja kumzika huyu najua.
Kipa alibana
Nakwambia wamebana lakini wameachia. Mungu wangu, Mungu wangu, hii Yanga inatufurahisha. Sasa oya, Yanga, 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 engineer, JSM, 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 JSM. Nataka niseme kwanza saa 2:15
leo.
mida hii hapa naongea kama Baba Rabiat. Kuna boli inapigwa kati ya Azam na Simba. Mtoto mdogo huyu ambaye amefeli.
Kafeli nini tena?
Simba kafeli, naweka hadi na hii ahadi iende sasa hivi.
Ipo finali mwenzako fulani.
Ndio naiweka leo finali. Hii ahadi itembee sasa hivi kwanza sasa na itekelezwe na serikali yasingilie. Simba akichukua kikombe akakileta hapa, naomba Simba, washabiki wa Simba wote wanunue asidi.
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 Unajua asidi wewe?
Hiyo hiyo. Wanunue asidi.
Kwa kufanya nini?
Na serikali ile silingilie kabisa, alimuhusu. Hiyo asidi wachukue kikombe cha kahawa waichote waniweke mdomoni. Simba, narudiani tena.
Anakusikia Sam Simba kwa nyuma.
Tulia kwanza. Narudia tena. Naachana na hilo. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi akamtoa Azam, Simba mbovu, Shabalala kama ana ukimwi. Wallahi nawaambieni ukweli. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue asidi.
Tukunyweshe.
Waninyweshe. Nilikuwa naiomba na serikali yasingilie.
Tukunyweshe.
Naomba serikali isingilie.
Tulia.
Naomba serikali
Tulia.
Jini, tukunyweshe.
isingilie.
Narudieni tena. Njoo hapa. Wallahi wa billahi, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu.
Kama mashahidi.
Simba ni mbovu, hata kandondo kapo anaifunga. Viongozi wa Simba sasa hivi elimu hawana. Wanaburuza timu hawana, wameisha hata hela hawana. Ni bora washabiki wa Simba waende wakapige watu roba, wakanunue, waibe mabesi ya gari, waandamane wapate pesa wasajili, hawana kikosi.
Kwa hiyo asidi ni kunyweshe.
Tulia, nakuja kuweka hadi. Narudieni tena. Washabiki wa Simba ndo wanaoharibu timu, sio uongozi.
Kwa nini sasa?
Simba kama Simba inabidi wakiwa wanacheza washabiki wa Simba wasije. Ili wao waogope
Mbona watu hawaji
au waende kule wakaandamana wakiwa utupu wa mnyama, mali zinaonekana. Ndio viongozi wasema tunaenda kubaya. Sasa naweka hadi mbele ya huyu.
kama mashahidi?
Hiyo hadi itekelezwe, isipotekelezwa wananiogopa. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi ya ndani akimtoa Azam, walivyochoka wanacheza tafikiri wanawake waliotoka reba. Shabalala wanunue asidi, wachukue hii asidi wanimwagie kwenye mdomo na serikali isingilie.
Anakukimbia kule lakini.
Ana lolote, Simba imeisha.
Anatuzungumzie leo.
Ana lolote, Simba imeisha, kwisha kabisa.
Tuzungumzie leo hapa. Walibana lakini mwisho siku.
Leo kama leo, pira la leo limesuru mara ya kwanza, mara ya pili tukaweka. Huyu JKT ndio mara ya kwanza mwisho hata piga pira na mimi. Cha kufanya nilikuwa naiomba hata ile noti ile ya 1000, yale maneno 1000 atolewe, yaandikwe Guede. Yeye noti si 1000, 1000 itolewe, yaandikwe Guede.
Samaki kama shilingi ngapi?
Kwa alichokifanya leo
Huyu Guede anafanya mambo makubwa, hakuna mchezaji Tanzania kama Guede. Ponge la mtu limepanda linakula dude.
sio Aziz Ki wewe.
Aziz Ki naye ni namba. Limguli moja la Aziz Ki la kushoto ni sasa na kikosi chote cha makoro.
Leo umemsahau Aziz Ki.
Aziz Ki yuko vizuri. Sema wameroga we, wakaroga wakaweka vitambaa, wanaacha unga. Lakini nilivyoenda pale kwenye goli nikafanya nikatoa uchawi.
Wewe ndio ulienda.
Uchawi wenyewe ni mgumu, jini jeusi wameliweka. Naam.
Kuna watu wanasema kwamba Guede kafunga kwa sababu alienda kuingiza mpira nyavuni.
No. Kimuona engineer kasajili mtu kamtia saini, ujue engineer kashamuona na digrii ya mpira. Guede ni mchezaji, kaweka goli la haki na atakuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania na tutampa uraia. Guede kama Guede, sio mimi nisemeje yani Guede.
Sema chochote.
Huyu Guede kama vile.
Imani ya kusema sisi ni wakubwa, tunaenda kushindana na Yanga na ndio maana tunaadhibiwa. Coast ukiangalia mechi zote mbili, Anamheshimu Yanga, anakaa nyuma ya mstari, anazuia. Na kupitia kuzuia kwake kunamfanya asifungwe magoli mengi. Yani leo kilichookoa Coast au kilichookoa Yanga ni ile red card. Kama ule beki angekuwa mvumilivu, huenda hata Azizi angekosa.
Kwa hii race anayoenda nayo Joseph Guede, pengine tuseme labda mbio za ufungaji bado ziko wazi sana.
Hapana, hapana, Guede hana uwezo wa kumkamata Aziz Ki. Ki Master ashamwacha goli nyingi sana. Kwa mimi nadhani labda kwa msimu ujao Guede kama ataendelea kuwepo Jangwani itaendelea kuwa bato la wafungaji. Lakini mimi naamini kabisa Yanga wana timu.
Ukiangalia Mchome Mapovu, swala zima la vita ya mshindi wa pili Simba pamoja na Azam, bato ni kali sana. Karata yako unaitupa wapi?
Unajua ukimwangalia mwendelezo wa Simba sio mzuri. Matokeo tunayopata hayaridhishi na ukilinganisha na Azam. Azam iko fit sana na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ya pili tutaigombania. Yaani nafasi ya pili, angalia hii miujiza ya Simba. Msimu huu nafasi ya pili tunaigombania. Tafsiri yake ni nini? Timu yetu imechoka, uwekezaji mbovu tuliofanya na wachezaji tuliowasajili ndio wanapelekea sisi kufikia kwenye hii hatua. Nafasi ya pili ni ya kugombania. Yaani Azamu akikaza anaichukua. Kwa sababu mimi nikicount point tukishinda vipolo vyetu Azam tunamwacha alama 2 na bado tuna mchezo naye. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tayari nafasi ya pili tushaichukua. Bado kibarua ni kigumu. Wachezaji, mimi nalia sana na wachezaji, waendelee kupambana kuipigania nafasi ya pili. Otherwise msimu ujao klabu bingwa hatutoikamata.
Klabu bingwa Simba alikose kweli kwa Azam ambao bado mna mechi nao moja, mbona anaonekana kawaida?
Azam yuko fiti na leo ataenda kutuonesha ufiti wake leo. Leo jioni Azam anaenda kutuonesha kwamba mimi hata kuwafunga huko kwenye ligi sitobahatisha.
Kipindi cha usajili akipeleka ripoti yake wachezaji ambao anawataka ni ardhi na mbingu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye anahitaji vitu vikubwa. Simba hawana hivyo vitu. Wanaenda kumchukua kocha mwenye CV kubwa ambaye anawapa mahitaji yake aendane na ile clue ambayo anaitaka yeye. Simba hawana. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa kwamba kuna hawa watu wawili, kuna mmoja atamwacha mwenzake. Aina Simba umwache Benchika au Benchika iache Simba, kwa sababu hawako level moja. Tunasema daraja zinatofautiana. Benchika ni mkubwa, Simba ni ndogo, kwa sababu mahitaji anayotaka Benchika. Alafu zingatia yule ni Mwarabu. Kuna vitu vingi anahitaji sifa, anahitaji kuilinda CV yake ambayo tayari ameshaipata, anahitaji mwendelezo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sishangai, kwa sababu Simba tumekaa pale wanaita nini, watoto wa mjini wanaita upigaji mwingi. Hayo masuala ya upigaji mwingi kwenye swala la mpira huo vitu hakuna. Weka mzigo, watu wachukue vifaa, timu ionekane. Kama wewe unahitaji nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lazima upate quality wachezaji ambao wanaweza kuivusha Simba kutoka robo fainali ambao tuna struggle pale kwenye ile sehemu ambayo tumeshazoea kwenda mbele. Lakini hivyo vitu tukijaribu kuongea sisi kama mashabiki kwenye uongozi, kuna masuala pale yanafanyika ya kijinga. Natakiwa tufanye mambo ya kikubwa kama Simba tunahitaji kuwa wakubwa katika bara la Afrika. Lakini kama tutaendelea na haya masuala ya ujanja ujanja kwenye soka letu, basi tutaendelea kuona au kusikia nusu fainali wanazicheza vilabu vikubwa katika bara la Afrika.